Karibu katika tutorial inayofuata, na leo tutaangalia namna ya kudownload program yoyote mtandaoni, iwe ni ETABS, iwe ni ArchiCAD, AutoCAD, in such program zote za engineering na program zingine zozote zile unazohitaji kudownload, unaweza ukadownload kwa kupitia hii procedure na hizi njia ninazokwenda kuelekeza hapa. This is JMDesign na tunaanza kama ifuatavyo. Kwanza, ili uweze kudownload program yako, make sure upo connected, kompyuta yako inakuwa access na internet kama unavyoona hapa connected. Then utakwenda kwenye browser yako ambayo unatumia always ku access internet. Let's say mimi nitatumia Edge browser ambayo ni default browser ambayo inaingia na Windows 10. Let's say hapa nita search Edge, hii hapa Microsoft Edge, nita open. Kisha open ita load hapo, then itaniingiza moja kwa moja online. Hapa nipo connected, utaona browser yangu imefunguka, imesha access internet. Then nitaandika Google sababu hii ni Microsoft Edge, so nitaandika Google, then nitaipokea, itaload hapo Google, itaniletea Google hii hapo. Google ikishafunguka, nitakwenda kwenye website ambazo zina upload hizi software ambazo ni cracked software. Kwa mfano nitaenda kwenye program inaandika get into PC. Utaona hii hapa imeshakuja yenyewe, imeshatokeza hapa get into PC, then nita enter, program yangu ita load hapo, tayari ishafungua Get into PC hapo imeshaonekana. Get into PC zipo nyingi zinazotumika ku download. Si let's say mimi nachukua hapa ya kwanza Get into PC free your desire apps. Hii hapo ndio inaonekana, kwa ita load hapo, itafunguka. Internet kidogo iko slow, that's why ina take time, but ikishafunguka unaweza tukaendelea tu vizuri na procedure zingine za kudownload si application yetu. Tayari hapo ishafunguka Get to PC na muonekano huu hapo kama unavyoona. Na hapa kwa pembeni hizi ni program mbalimbali ambazo unaweza ukadownload ukatumia katika matumizi mbalimbali. So let's say tunataka kudownload ETABS application. So ETABS application hapa katika Get into PC kuna button moja hapa ambayo inaweza kutumika kwa kusearch. Kwa utaandika ETABS ili usipoteze muda ku scroll down, una scroll na scroll na itafuta, unaweza usipate easily. Kwa utaandika hapa ETABS, andika ETABS, ETABS, then uta click enter. Unaweza ukaweka version ya ETABS unayoitaka. So utaangalia latest ETABS ipo hapa 2022, lakini kuna ETABS 2021 ishakuwa released, kuna ETABS 2020, kuna ETABS 18 tayari ishakuwa released, 17, na kuna version mbalimbali za ETABS. Let's say labda unataka kudownload ETABS labda version let's say labda 2022, utaiclick. Ukisha click hapo itafunguka, itakuonyesha muonekano wa ETABS huo hapo, na itaonekana features mbalimbali za ETABS. So uta scroll down, utaona maelezo mbalimbali wameyaweka, lakini utafika katika hii sehemu. Hii sehemu inakuruhusu wewe kufanya downloads ya program ambayo unataka kuidownload. So uta click hapa, ukisha click automatic program yako itaanza kudownload, program yako ita download. But kuna password ziko hapa zimewekwa hapa 1 2 3. Program yako ikishaanza kudownload hizo password utazitumia kuextract wakati so, kwa mfano hapa ishaniambia do you want to download, mimi nitasema save, save, alafu program yako itaanza kudownload moja kwa moja. Hapa chini utakuwa unaona, na ukija huku kwenye downloads panel utaiona ina appear. Of course so kama Chrome, lakini ina downloads. Inaweza kusema hapa view downloads, utaona downloads hapa zinaendelea, ina MB 743. Kwa ikishamaliza ku downloads na speed yangu na download megabytes 1 per second. So ikishamaliza ku downloads unaweza ukachukua program yako hivyo downloads hiyo download. So let's say ishamaliza ku downloads, ambapo ishamaliza ku download itaenda kwenye directory uliyoionyesha kwamba ikasave wapi. Labda let's say labda umeiweka huku, labda kwa mfano ndio hii hapa ETABS.
ETABS hapa umesave labda, oh, sorry, hapa let's say ETABS, labda ndio hii hapa ETABS imesha download. Si mimi ni ile ambayo nimesha download si before. Kwa baada ya kudownload, si unachotakiwa ni kuinstall. Baada ya umesha download program yako ime seed. Kwa utakuja ku disconnect internet hapa, uta disconnect internet say hapa, sorry, network, uta disconnect network hapa. Shortcut unaweza uka disconnect server huku, so automatic huku internet itakuwa disconnected, connect, disconnected. Ya sio ni sehemu ya kudisconnect hapa, but takiwa iwe imetokea hapo network setting. Okay, ukishaanza ku disconnect internet, mimi kuna nime disconnect kwenye upande wa simu kwa sababu nimefanya Bluetooth tethering. Kwa hiyo nikisha disconnect huku na internet yangu hapa itakuwa iko automatic disconnected. Baada ya kuwa tumemaliza ku download program yetu, kinachofuatia ni kufanya installation ya program yetu. So installation ya program yetu, utakuja kwenye ile folder ambalo program yako umeidownload, let's say ni hapa ETABS 2018 ambayo mimi natumia. Kwa uta open, ukisha open utakuta setup yake hii hapa. Make sure una disable security, Windows security hii hapa. Utakuja hapa uta click virus protection, uta disable hizi zote hizi, uta disable. Ukisha disable then utaendelea na kufanya installation yako. Utakuja kwenye setup, uta double click au uta run as administrator kama hapo. Kisha run as administrator, utaisubiri ita load. So inachukua muda mrefu. Yep, bado ina load. So ikishamaliza kuload itafunguka. Lakini pia unaweza ukasoma user guide ya hapa, unaikamata unaidrag hapa kwenye notepad, utaona kuna maelezo yao hapo, wameelezea wenyewe waliotengeneza namna ambavyo unaweza ukaitumia license. Lakini pia kuna release notes hapa, unaweza ukazipitia ukasoma kabla ya kufanya download yote. Tayari programu yetu ishamaliza kuload, hii hapa inaendelea, itakuja hapo na hiyo view screen yake, nakwambia ni ETABS version 18. Then hapa chini itaanza kuwa inafanya extract na extract kama kawaida, zile program zote lazima zifanye extraction. Itaanza ku extract, itaendelea tu kawaida kuinstall, itaendelea kuangalia jinsi ya kufanya installation ya program yako ili isikupe shida, sababu huwa zinaleta shida somewhere. Inaweza ukamaliza kufanya installation bila kufuata procedure, unajikuta kuactivate inakuwa ni issue, inakugomea. Hii hapo bado inaendelea ku extract, inafanya extraction. Tayari imeweza kufanya extraction, kwa itakuja pop up menu kama unavyoona bado ina load. Hii hapo ishakuja preparing to install. Endelea kuangalia preparing to install, itatokea tena, bado inafanya initialization huko kwa ndani ya system. Hii hapo ishakuja, inakwambia welcome to the install shield wizard. So hapo uta click next, utakuja hapa accept kama kawaida, terms and conditions, then uta click next. Hapa inakwambia usernames unaweza ukaweka au usiweke, then uta click next. Itakwambia change directory, unaweza usichange ukasema next. Lakini hapa katika hii box utauntick Ukisha untick utabonyeza next. Ukishabonyeza next, then utafanya installation. Utaona program yako inaanza kuinstall. Itarun, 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 itainstall mpaka mwisho. So endelea kuangalia jinsi unavyoweza kuinstall program yako na jinsi unavyoweza kufanya activation. Activation ndio huwa issue, jinsi ya kufanya activation ya program yako, yani kufanya licensing ili program yako isiwe trial, iwe ni program inayoweza kufanya kazi na kusave kazi. Lakini usipofanya activation, program yako inaweza ikafanya kazi lakini isiweze kusave kazi yako ambayo unakuwa umeifanya. Kwa hiyo inakuwa ni kazi bure. Ndio kama unavyoona hapo, ina copy new files, inaweka kwenye kompyuta yako. So unakuwa mvumilivu kidogo, unaisubiri mpaka itakapokuwa imemaliza. Kwa hiyo tuendelee kuangalia programu yetu hapo inaendelea kuinstall, mbele registering product. Haichukui muda mrefu sana, itaweza kuinstall. But please wait a while, then install Shield Wizard, install ETABS version 18. Akwambia do you want to activate a standard alone license? Utasema no. Utaona inaanza kuregister CSI application hii hapo. Endelea kuwa mvumilivu kusikiliza na kuangalia jinsi inavyofanya installation. Tayari kishamaliza hapa, nakwambia finish na uta click finish. So baada ya kuwa imefanya installation imemaliza, kwa kinachofuatia ni kufanya activation. Hapa ndo mara nyingi inasumbua, lakini leo I'm not sure kama itasumbua, itakuwa vizuri tu. Unaenda kwenye crack hizi hapa lazima uzi extract, ziko kwenye PowerISO format. Kwa unaweza ukasema extract, unaweza ukaishika uka extract, lakini mimi nilikuwa nishazi extract huku hizi hapa, nilikuwa nimeshafanya extraction za crack zangu ambayo ilikuwa ni ETABS. Lakini pia unaweza tuka extract upya ili uangalie namna ya kufanya extraction ya hizo cracks. Tulikuwa hapa kwenye ETABS, ETABS hapa tunasema open, open. Hii hapa sija register but crack hizi hapo, then unasema extract, unatafuta sehemu ya kuextract na kuiza location ya kusave extraction zako. Oh, tutakuja tutaweka hapa kwenye ETABS 2018, tutaisave kwenye ETABS, then tutasema okay, tutaipa okay, ita extract tayari ishamaliza ku extract, ndogo sana. Kwa utakuja huku kwenye file lako utakutana na ETABS yako imesha extract hii hapa. Okay, kisha extract utaangalia imekuletea readme. Readme nakwambia install app, disable the perform active image generation while installing the apps. Ndio maana kule tumedisable mwanzoni pale tulipo untick run ETABS. License key hii hapa ndo tunatakiwa tuirun, so tutasema run as administrator. Itakwambia press any key to continue, then uta press hapo. Ikishaanza ku run itakuletea hapa file haikuwepo, itakuwa added, so uta copy file pamoja na hii hapa, hizi mbili utazicopy, kisha copy ya kuinstall kwenye drive C ambako program yako imeinstall kwenye program file computer and structure. Uta double click open, then utakuja kwenye ETABS 18 utazipaste hapa kwa pembeni, utapaste then utasema replace, utasema continue, itakuwa imemaliza continue, then utakuja hapa kwenye CSI licensing, then utapaste pia kwenye ile folder humu ndani, sema replace, then utaipa okay, itakuwa imesha paste, then utatoka. Ukishatoka uta close, utakuja kuangalia ETABS yako programs, je, imekuwa Installed, utaiona hii hapa ETABS imekuwa installed, then utaifungua uone, je, crack zako zimefanya kazi au crack hazijafanya kazi. Program yako hii hapo itaanza kufunguka version 18 itaanza kuload. Hii hapo itafunguka, kwa tuone activation zimefaa. Tena katika tutorial inayofuata.